Kuhusu kuhamishwa kwa lazima kwa raia ndani ya jiji la Goma na Bukavu, kuhamishwa kwa watu ndani ya jiji la Bukavu na Goma. Taarifa nyingine ambayo nitakayokwenda kuongea kabla tujakwenda kuomba ni ile niliyoipewa kuhusiana na vijana au wanaume walioripotiwa kukamatwa ndani ya jiji ya Goma na Bukavu, alafu na kusemekana kwamba wanapelekwa kwenye mafunzo ya kijeshi. Hatima yao wamepatikana wapi na wakiwa na hali gani? Nitakwenda kuongea pia jambo hilo katika kipindi cha Saa ya Bwana kabla hatujakwenda kuomba. Ila kabla sijaleta ufafanuzi sana wa taarifa hizi, ngoja tumkaribishe Roho wa Bwana atuongoze katika haya. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, tunaalika neema yako Bwana, tunaalika uweza wako Bwana, kwamba uweze kutuongoza katika yote. Maneno haya yalete mabadiliko chanya ndani ya fahamu ya mtu anayenisikiliza. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana kushukuru, amena. Mtu wa Mungu, usipoteze malengo. Kusudi la kipindi hichi si tu kuhabarishana habari za kivita au za siasa, hapana. Unapojua ndipo tuende kuomba. Kwa hiyo fuatana mimi hadi mwisho ili tuombe wote. Nikianza kabisa na taarifa ya kwanza ambayo imebeba kichwa cha habari, watu Bukavu Goma kuhamishwa. Baada ya M23 kuanza kushambulia vijiji ndani ya Kongo, watu walitoa taarifa nyingi kusema kwamba hawa M23 lengo lao hawa RDF ni kuchukua ardhi, udongo. Wengine wakasema lengo lao ni kwenda kupindua serikali, na wengine kusema lengo lao ni kutaka tu kuiba madini, na wengine wakasema lengo lao ni kutaka kutawala ukanda wa Afrika Mashariki na Kati kwa ajili ya kudumisha Hima Empire. Kwa hiyo katika vita hivi kukaongelewa sababu nyingi. Sitaki niongelee sababu hizo nizichambue, hapana, kwa maana sifanye uchambuzi. Nije tu kwenye habari hii ya kwamba wanataka wachukue ardhi. Hii taarifa haina ushahidi sana, pamoja na kwamba Wakongomani wengi wanaimba na kuisema kwamba Wanyarwanda wanataka wachukue ardhi. Ushahidi sana haupo, ila kuna baadhi ya vitendo ambavyo mpaka sasa katika jiji la Goma na Bukavu vinaendelea, na vitendo hivyo vilionekana wakati vinaongelewa hapo mwanzoni, watu hawakuweza kuelewa vizuri, na watu wengine wakafikiri ni mambo yanaongelewa tu, ila nisikilize, kama jambo hilo hujalisikia linatokea Bukavu, basi utalisikia. Kama hujalisikia linatendeka Goma, utalisikia. M23 RDF kuna mambo mawili makubwa sana ambayo wamepanga kuanza kuyatekeleza kwa Wakongomani wanaoishi katika maeneo ambayo wao wameyadhibiti, na maeneo makubwa yatakayoanzwa mpango huu, eneo la kwanza ni Goma, eneo la pili Bukavu, na baada ya hapo maeneo yote hasa yaliyoko mijini yatafuatia. Mambo mawili ambayo M23 RDF inataka ifanye ndani ya Kongo. Jambo la kwanza, wanataka waanze kutoza ushuru wa majengo. Hivi ndivyo ambavyo huwa ninawaambia watu taarifa, wengine wakifikiri ni mzaa, lakini wanakuja kushuhudia baadaye. Wanataka waanze kutoa ushuru au tax za aina mbili. Tax ya kwanza, wanataka waweke mpango wa kutoa tax za nyumba, ushuru wa nyumba. Hii ikiwa na maana kwamba Kila nyumba yoyote inayopatikana Goma au Bukavu itaanza kuombwa tax. Maana yake mwenye nyumba, achana na tax ya kawaida ambayo ilikuwepo, kila mmiliki wa nyumba ataambiwa atoe 10% au ya pesa aliyonunua nyumba hiyo au ya pesa inayowekwa nyumba inayouzwa kwa wakati huo. Yule mmiliki wa nyumba ataitolea 10% baada ya kuuza nyumba yake au kabla ya kuuza. Aidha, kama sio nyumba inayouzwa, hata zile nyumba ambazo zimekamilika zipo, haziuzwi, watu wanalala, ziko tayari, itafanyika hesabu ya nyumba zote na kila mmiliki wa nyumba atatoa nyumba yake 10% ya thamani ya nyumba yake, manake valeur ya nyumba yako. Nyumba zitakuwa zinafanyiwa tu valeur. Hii nyumba kwa sababu hivi hivi, hii tukisema tuiuze ama ikiuzwa inaweza ikauzwa thamani hivi. Kwa hiyo mwenye nyumba lipa NDZM 10% ya thamani ya nyumba yako. Kodi ya aina hiyo M23 watazikusanya kwa ajili ya kujipa mapato ya kwao wao. Lakini lengo si kwamba wajipe mapato. Lengo ni kwamba wanataka baadhi ya watu wakatae huo mpango, wabishane na wao, lakini pia wengine washindwe kulipa. Watakaposhindwa kulipa, watakachokifanya ni kwamba wanachukua nyumba yako kwa sababu umeshindwa kuilipia. Na hii 10% ya nyumba haitafanyika mara moja, itakuwa inafanyika au kila mwaka. Mwenye nyumba analipia 10% ya thamani ya nyumba yake kila mwaka, kila mwaka, kila mwaka. Lengo kubwa ni watu washindwe kulipa. Watakaposhindwa kulipa, wao serikali yao inaanza kunyang'anya au kutaifisha hizo nyumba. Umeshindwa kulipa serikali, kwa kuwa umeshindwa kulipa, basi serikali inazuia hii nyumba. Hilo ni la kwanza. Kama halijatokea, subirini, mtaona mambo yanakuja. Hivi ndivyo huwa ninaongea. Jambo la pili ambalo linakwenda kutokea, kila familia itaanza kutozwa ushuru, ushuru unaolingana sawasawa na idadi ya watu wanaocompose au wanaounda familia hiyo. Kwa hiyo kama ndani ya familia hii kuna watu 10, maana yake kila mtu atatoa $2. Mzazi atakuwa anatolea watoto wake kila mtoto $2 mbili mbili, na yeye mwenyewe $2. Kwa hiyo kama familia ni ya watu 5 inatoa $10. Familia ni ya watu 4 inatoa $8.